Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Radio Jambo, mambo?
Poa sana.
Nakupata lakini uko chini.
Ah, nakusikia.
Niambie Monica, story yako ni gani?
Ah, mimi nilikuwa nimeolewa 2019,
Ehe.
lakini nilikuwa nimedate na huyo mzee wangu for 3 years nikiwa tu shule,
Ehe. Mhm.
na akanipa ujauzito from 2019 mwezi wa saba hapo, na akanifukuza na ikakuwa ni furugu kwake,
Mhm.
na akakuja akanifukuza kwake, na ikakuwa mpaka hata ananidunga na visu, alikuwa anataka kutoa ujauzito wangu,
Oh my God.
na nikarudi nyumbani kwetu ni Loitoktok.
Ehe.
Niliporudi nyumbani Loitoktok, nilienda nikalea ujauzito wangu mpaka nikakuja nikajifungua.
Ehe.
Sasa ni mzee mwenye ana pesa mingi sana za kuharibu juu. Sasa hata pale nyumbani alikuwa na akitaka mafurugu ili nikosekane pale nyumbani nifanywe vibaya, alikuwa anawapa pesa wazazi.
Eh.
Mimi napigwa pale nyumbani nafukuzwa. Sasa sikuwa na mahali pa kwenda,
We?
ilikuwa tu nabidi narudi kwake. Nikirudi kwake tena napigwa, na hivyo hivyo maisha yangu yakakuwa ni ya kuteseka hivyo.
So wazazi wako walikuwa wanalipwa pesa na mzee?
Alikuwa anapatiwa pesa na mama alikuwa sana anamsikiza juu hakuna venye ningesema ati kuhusu huyo mwanaume.
Ai.
Alikuwa anamsikiza sana. Maisha yangu yakakuwa ni ya kuteseka. Sasa from that day mpaka wa leo hajalea mtoto, hataki majukumu ya mtoto. Alikana mimba ikiwa bado iko kwa tumbo. Nikazaa mtoto after there, hataki majukumu ya mtoto, bora tu anapiga simu na matusi, na nyumbani anatuma pesa, anasikianga wanaongea na mzazi. Lakini ikifika
But why would your parents do something like this surely to you?
sasa kwa hivyo eh?
Eh? Monica, kwa nini wazazi wako kufanyia kitu kama hiki?
Sasa mimi nitasema aje? Sasa juu hiyo ndo maisha yenye wako nayo juu. Sasa venye sisi tumelelewa tuko chini, kwa kwenye kiwango ya chini kwenye pesa.
Mhm.
Sasa wakati mzazi atapatiwa 10,000 anifanya mbaya, hao ni kitu kubwa.
Eh.
Siona kitu kubwa na maisha yangu ya, hata nikirudi kwa huyo mwanaume unasikia ananiambia nitakuua upate ndugu zako juu kuna wakati huo 2019 kuna ndugu wangu alikuja akakufa. Ilikuwa nipiga sana akiniambia nitakuua upate ndugu zako. Sasa namuuliza utaniua, nimekufanya nini ama nimekutenda nini?